Huwa hamtutupi mkono na mnakuja kwa ajili ya kuwahabarisha wana Msimbazi na Watanzania kwa ujumla. Pia niwashukuru wanachama wenzangu ambao mmeacha shughuli zenu tukaungana hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba nchi nzima kwa lengo la kuwakumbusha wajibu wao mashabiki na wanachama, lakini hata na uongozi ambao unatuongoza. Mimi nazungumza hapa ni mwanachama wa Simba, lakini pia ni mjumbe wa katiba ya Simba Sports Club, lakini ni mratibu wa kamati ya umoja mshikamano ya klabu ya Simba iliyoundwa na bodi ya Simba Sports Club. Ndugu wanahabari, nimekuiteni hapa kwa jambo kubwa moja tu. Kwanza, nikiwa kama mjumbe wa katiba, niipongeze bodi ya ushauri ya Simba Sports Club, lakini niipongeze vile vile bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club chini ya mwenyekiti wake Mohamed Dewji Mo. Walikutana na bodi ya ushauri, baada ya kuwaita wakaitikia wito, wakajenga mambo mengi sana ya msingi, na Simba kwa sasa inapumua kwa nguvu kubwa na hali iliyokuwa ya juu zaidi katika kuijenga Simba Sports Club. Lakini katika kikao kile cha bodi ya ushauri, moja ya mjumbe wa bodi ya ushauri ndugu Azim Dewji, wengi mnamjua, ni wa siku nyingi Simba. Kikao cha kwanza cha bodi ya ushauri ambacho kilikutana na bodi ya wakurugenzi bila wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kuwepo wote, kuna maneno mengi aliyazungumza ya kushutumu mwenyekiti wa Simba Mangungu pamoja na baadhi ya wajumbe ya upande wa wanachama kwa shutuma nzito nzito. Lakini tunamshukuru mwenyekiti wa bodi ya ushauri, alimwambia hapa sio mahala pake kwa sababu unaowataja hawapo. Na tumpongeze mwenyekiti wa bodi ya ushauri Jaji Miayo kwa kumtaka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kuitisha kamati yake yote ya bodi ya wakurugenzi ili ikutane na bodi ya washauri. Nampongeza sana Mo, alimkubalia na akaitisha kikao hicho. Katika kikao hicho walizungumza mambo mengi ya msingi kwa afya ya klabu, lakini cha ajabu Azim Dewji kikao hicho hakutokea, na ilitakiwa yeye awe wa kwanza kufika ili zile shutuma zake kama ni za kweli azitoe mbele ya yule ambaye alimshutumu wakati hayupo. Lakini kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa kutokea katika kikao hicho. Lakini waliohudhuria waliijenga Simba, na baada ya kikao kile Simba ikawa moja. Na paka hapa napoongea Simba inafanya kazi iliyotukuka ambayo wana Simba wanaitegemea na wanaitaka. Kupitia kikao kile matunda tunayaona. Lakini cha kusikitisha zaidi, bado kuna baadhi ya wanachama ama mashabiki wa Simba wanatoka na kuanza kushutumu. Wanashutumu mtu mmoja, watu wawili katika bodi, wakati hii bodi ambayo inaishutumu nayo ni bodi ambayo inaundwa na watu 19. Ni bodi ambayo inaundwa na watu 17, 9 kutoka upande wa mwekezaji na 8 kutoka upande wa wanachama. Jumla watu 17 wako pale ambao wanaunda bodi. Lakini ni vipi hawa watu wakinyanyuka wakikuiteni nyinyi waandishi wa habari, wanamshambulia Mangungu, wakibadilisha maneno wanamshambulia Try Again? Kwa nini hawaishambulii bodi nzima kwa kumshambulia mwenyekiti wa bodi ambaye yeye ndo msimamiaji wa majukumu ya kila siku yanayosimamiwa na bodi ya wakurugenzi chini ya mtendaji wao CEO? Kwa nini hawamgusi huyu?
Lakini kwa nini hawamgusi CEO wa Simba ambaye muda mrefu yuko nje ya majukumu yake, ambaye ndio mtendaji mkuu? Kwa nini hawamgusi? Kwa nini hawamgusi mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ambaye yeye kama msimamizi mkuu wa shughuli zote na mtendaji mkuu akiwa ni CEO, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo? Kwa nini yeye ambaye hatujamuona katika mechi yoyote ya mashindano ya kimataifa mpaka Simba anafika fainali, hatujawahi kumuona? Lakini wanamshutumu huyu mtu ambaye anaonekana anahangaika kushoto na kulia, Bwana Mangungu akishikiana matawi yake na wanachama mbalimbali wa nchi nzima kuhakikisha Simba anapata mafanikio. Kwa nini wamshutumu ambaye mtu anaonekana, wasimshutumu mtu ambaye haonekani? Si kwenye ligi, sidhani hata kama kuna mechi zinazidi tatu kwenye ligi hii ambayo tumeshika nafasi ya pili, kuwa labda yeye mwenyekiti wa bodi ameonekana. Kwa nini ashutumiwe yeye? Na akashutumiwa Mangungu ama akashutumiwa Try Again? Sasa kwanza nikupongeze mwenyekiti wa bodi Mo kwa andiko lako lililotoa jana, linatoa matumaini kwa wanasimba. Lakini usiishie hapo, toka zaidi, kwa sababu wewe ndio msemaji mkuu wa bodi. Na hawa wanaotoka wanakasema wewe umetoa pesa, wewe umefanya hiki, wewe umefanya hiki, bila wewe kutoa majibu kwa hakima inaonekana wewe umewatuma. Lakini hatuamini kama wewe umewatuma, tunajua anayewatuma ni Azim Dewji, kwa sababu ni mtu ambaye ameshutumu sana uongozi na ni mtu ambaye haupendi uongozi hasa wa wanachama. Sasa nyinyi mnaotumwa, iangalieni klabu ya Simba, msije mkaipasua klabu ya Simba. Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wa bodi aliyetangulia akajiuzuru Salim Try Again pamoja na Mangungu. Mimi naongea hapa kwa miaka 7 nilikuwa nje ya Simba. Simba ilikuwa na mpasuko mkubwa sana. Wapo waliokaa makundi kutokana na masuala ya mabadiliko, mfumo wa uwekezaji namna yake ulivyo, wakakaa pembeni, kundi kubwa tu. Lakini wapo waliokaa pembeni wakatengwa kwa sababu ya masuala ya uchaguzi tu, wakakaa pembeni. Lakini nimpongeze mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, kabla hajajiuzuru aliona ile jambo haliwezekani likaachwa hivi hivi, akamshauri mwenyekiti wa wanachama wa Simba Mangungu, lakini akashauriana na baadhi ya viongozi wa staff akiwemo Hassan Hasano, akiwemo Hassan Dalali na wengineo, wakakaa chini wakaita Simba iwe moja. Na katika kuita bado watu walitoa mapungufu yao ya katiba, kuwa hii katiba hii, wakati mwenyekiti wa bodi akiwa Mo, kwenye kipengele kiliwekwa kizuio la wanachama wasisajiliwe wanachama. Lakini Salim Try Again kipindi hicho mwenyekiti wa bodi na Mangungu ambaye yupo mpaka sasa, waliwasikiliza hoja za wanachama na wakaunda kamati ya uchaguzi, na mimi nikiwemo. Na kipengele cha zuio la wanachama wasisajiliwe ndani ya Simba kiliondolewa. Sasa hivi katiba ya Simba haina ukomo wa wanachama. Lakini katiba ya Simba ikakazia lazima kuwepo na mkurugenzi wa wanachama. Na Salim Try Again kabla hajajiuzulu mwenyekiti wa bodi akishirikiana na mwenyekiti wa wanachama Mangungu walifanya usaili wa kumpata mkurugenzi wa wanachama, na usaili ulikamilika, iliyobaki ni kutangazwa alioshinda. Lakini katika yote ya kufanyika, mwenyekiti wa bodi aliyekuwa muda huo Salim Try Again alijiuzulu kwa nia njema tu. Lakini waliokuwa wanamnyoshia vidole kuwa Salim Try Again hana maana, sio mwaminifu, baada ya kujiuzulu kwake Mohamed Dewji kama mwekezaji alisema, mimi sitakubali kuwa mwenyekiti wa bodi kama Salim Try Again hatokubali kuwa mjumbe wa bodi upande wa mwekezaji, kwa sababu Salim Try Again kwake yeye ni mwaminifu sana na ni mwaminifu kwa Simba, na sisi tunamjua Salim Try Again, hatujaona mabaya yake katika Simba. Na alivyomteua Salim Try Again, Salim Try Again alikubali na akawa ni sehemu ya wajumbe wa bodi, na mwenyekiti Mo akawa ni mwenyekiti wa bodi. Sasa mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, Simba inakutaka, Simba inakuhitaji, na Simba mnahitajiana, kwa maana wewe unahitaji Simba na Simba inahitaji wewe kupitia uwekezaji wako. Kwa hiyo tunakuomba sana mwekezaji, wakati unaichukua hii Simba chini ya Salim Try Again, Simba ilikuwa moja na Simba ni wamoja, na hapa ninapozungumza Simba ni moja. Na baada ya kuwa Simba wa moja, kila kitendawili cha robo finali kilikwisha, Simba imefika finali sasa. Bado hatua kidogo tu Simba ichukue kombe. Lakini Simba imeshika nafasi ya pili, bado kidogo tu Simba ichukue ubingwa. Lakini kuna kadhia ya Simba kufungwa na Yanga. Hii kadhia hii watu wanamnyoshea Mangungu. Hapana. Mimi nizungumze hapa, nikumbusheni wanachama wenzangu. Simba hii wakati katika mfumo wa wanachama Yanga akafungwa 5-0. Wakati Simba hii katika mfumo wa wanachama, kombe uwanjani Morogoro mwaka 2007, Simba Yanga kafungwa pale. Lakini wakati Simba katika mfumo wa wanachama, Yanga akaikimbia Simba. Na Yanga akafungiwa miaka 3 CECAFA. Nchi zote za Afrika Mashariki na Kati zinajua hilo. Lakini toka tumeingia kwenye mfumo wa mabadiliko mwaka 2017, Yanga hatumfungi tunavyotaka sisi kama tunavyomfungaga, imebadilika, tunafungwa sisi. Toka tumeingia kwenye uwekezaji, sio toka Mangungu kaingia, hapana. Ubingwa mara 4 mfululizo wa Simba. Lakini Yanga ilikuwa Yanga mbovu lakini hatuifungi. Mangungu hajawa kiongozi. Yanga ya bakuli ya Zahera hatujaifunga. Lakini ni Simba ambayo anakwenda kuchukua ubingwa, ni Simba ambayo inaifunga vigogo. Kwa hiyo jambo la kumfunga Yanga lipo upande wa mwekezaji, wakinyoosha misuli yao wakawa lao moja kwa kushirikiana sisi upande wetu wanachama, Yanga anafungwa. Lakini kama upande wa mwekezaji wako legelege, hata pale upande wa wanachama aje malaika, Yanga hatuwezi kumfunga. Kwa sababu ukomo wa kumfunga Yanga umeisha tu pale Simba ilipokea katika mfumo wa uwekezaji. Na hata mkiangalia kwa mfano ulikuwa wazi, hii mechi ya mwisho hii, upande wa mwekezaji ndio hawakuwa tayari kucheza na Yanga, lakini upande wa wanachama walikuwa tayari kucheza na Yanga. Na upande wa mwekezaji hawakuja uwanjani siku ya Simba na Yanga tarehe 25, lakini upande wa wanachama walikuja uwanjani. Sasa fikirieni nyinyi waandishi wa habari na nyinyi wana Simba mnaosikiliza, endapo nguvu ya upande wa mwekezaji ingekuwa kwa 100% na mwekezaji Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwekezaji wetu na ni rais wa heshima na ni mwenyekiti wa bodi angekuwepo siku ya uwanjani, hivi nini kingetokea? Yule Yanga asingefungwa yule? Ina maana kuna upande mmoja ndio unafanya Yanga asifungwe, ni upande wa mwekezaji tu. Sasa nyinyi kina Dr. Mohamed mnakuja na jaziba zenu, msiwe na uchungu sana mkaacha kanuni.